DJ leta mambo, nataka leo nionyeshe kidogo.
Yes, hii ni HabariKwanza breaking news, na habari ambazo tunakuletea sasa hii ni habari za huzuni kidogo ambazo zinamuhusu mchekeshaji wa kike Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Boss Martha, wengi wameweza kumuita hivyo. Amefariki dunia leo usiku baada ya kuumwa na kichwa jioni ya juzi na jana. Boss Martha ni mchekeshaji ambaye alijipatia umaarufu wake kupitia tamasha ambalo anafanya vizuri la comedy hapa nchini Tanzania, Cheka Tu, ambapo tamasha hili linazunguka mikoani mbalimbali, lakini mastaa mbalimbali wamemlilia akiwemo pamoja na Jacqueline Wolper, Bwana Mjeshi, lakini pia Mr Beneficial, bila kumsahau MC Lukinga wamemlilia comedian huyo na kusema kwamba ni alikuwa msichana ambaye ndo alikuwa ameshaanza career yake ya comedy, lakini pia alikuwa ameshaonyesha matunda mazuri kwenye tasnia yake ya comedy. Comedy zake zimekuwa zikipendwa sana na watu wengi nchini Tanzania, lakini pia watu wengi walikuwa washaanza kumfuatilia. Lakini kama bado ulikuwa humjui Boss Martha, hizi hapa video nimekuwekea hapo chache za kuweza kumtambua Boss Martha. Tumaliza comment neno rest in peace Boss Martha, aweze kwenda kupumzika kwa amani. Hii ni HabariKwanza 2019 breaking news, ulikuwa na Mipita Sawe.
DJ leta mambo, nataka leo nionyeshe kidogo. Mambo ya Uswahilini haya.
Wakikwambia si kwa uso huo, waambie si kwa kukomaa huo. Mwanamke umekomaa wewe.
Asante, mliokomaa mpo.